Listen to me. Kuna wimbo mmoja huenda mshauimba na nyie naupenda. Nataka kuimba. Wewe unajua wimbo sio ushazaliwa muzina. Muzina bitata. Hebi mwana. Kumbe ngoshazaliwa. Hebi pepe santu. Zina bitata zambe. Amuzina tilin tin tin. Leo asubuhi nimekaa na yawaza maisha yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Nikasikia muzina. Hata yani hebu nitafute kwenye YouTube. Niwekee audio yake hapo.
Muzina
Yes.
Muzina ditata edi mwana edi pepe santu muzina ditata Nzambe o muzina.
Aha.
Botama bazala bakufa balamuka
Hey.
Simuki bato ya Nzambe batala ekamata misengo.
Hey. Hey.
Kasi kombo ya Nzambe ezali ya makasi, kobotela Yawe na nkembo akolimbisa bango.
Na.
Muzina ditata edi mwana edi pepe santu muzina ditata Nzambe o ya muzina.
Ah. Yaani kuna watu wananifanyia maombi. Sema Mungu, ndo mchungaji wetu amerudi duniani. Hata mambo ya kunijaji, like, ngoma unaisikiaje? Yaani inashawishi, sio? Ngoma imeshiba. Acheni ushamba. Unajua, ngoja nikufundishe kitu kidogo tu katika maisha yako. Don't judge. Don't judge. Siku moja kulikuwa na mtu mmoja amepita njiani. Sasa akakuta mtu mmoja amelala njiani amechomwa kisu na anapiga kelele. Na wakati anapiga kelele akaenda kumsaidia yule mtu, akamwonea huruma. Na yule mtu alikuwa ni mwanamke amepigwa kisu, na waliompiga kisu kabla ya kumpiga kisu walimbaka. Sasa na alienda kumuokoa ni mwanaume. Wakati mwanaume yule anang'ang'ana kumshika angalau kama anaweza kumnyanyua ampe msaada wowote, wakapita watu wakaanza kumwambia, anajitetea, anamwambia hapana, wewe ndio umemchoma kisu. Yule mtu akawa amekamatwa, kesi ikaendeshwa, kwa sababu yule mwanamke baadaye alizidiwa, damu zikavuja sana, akafa na kuweza kuongea kilichotokea. Mwanamume yule akawa amefungwa kwa ushahidi wa kwamba alimbaka mwanamke na kumchoma kisu. Hata mkewe alimwacha yule bwana kwa sababu sikujua kama nimeolewa na muuaji na mbakaji. Sasa baada ya muda mrefu dhamiri ikawa imemsuta mmoja wapo waliofanya kile kitendo, maana familia ya yule mtu iliingia kwenye shida kubwa sana baada ya yule baba kuwa ameenda kutumikia kifungo jela. Akaja kujieleza, akasema sisi ndo tulifanya kitendo kile, na akawataja wengine, na akaeleza sababu iliyopelekea wakafanya mambo yale. Ushahidi uchunguzi ukafanyika, ikaonekana ni kweli. Akasema najisikia vibaya kuona mtu anahangaika na familia yake inadhalilika kwa sababu yetu sisi. Yule mama alikuwa ameshamwacha yule baba kwa sababu alienda kutumikia kifungo na ameshaolewa na mwanaume mwingine. Mali zake yule bwana zilishachukuliwa, zilishalipiwa. Yule bwana anatoka, watu wote wana aibu, watu wote wanafumba macho. Nataka nikwambie, katika vitu jiepushe kuvifanya haraka ni kutamka au kuhisi kitu bila kukifanyia uchunguzi wa kutosha. Hata maandiko yanasema only the fools judge by listening one side. Biblia inawataja fools. Na watu wengi judgment zenu zinasikiza upande mmoja. For example, nimeamka leo hapa nacheza muzina. A lot of people they have judged me kwa sababu mzina unapigwa kwenye bar. Huu muziki umepigwa sana ndani, huu muziki una tablay. Umepigwa sana kwenye bar, umepigwa sana disco. Watu wa zamani kidogo wameucheza sana.
So they have judged me now. Inakuwaje mtumishi anaamka anatuimbia nyimbo za dunia? Lakini kwa sababu hatufanyi utafiti na hatuulizi upande wa pili. Hebu niwekee wimbo na tafsiri yake hapo, kama unaweza kuipata tafsiri yake.
Muzina.
Muzina di Tata, edi Mwana, edi Mpeve Santu, Muzina di Tata Nzambe o, Muzina.
Babotama bazala bakufa balamuka basekwa.
Basumuki baboya Nzambe batala ye pamba tango ya bisengo.
Kasi kombo ya Nzambe ezali ya makasi, boboto ya Yawe ya nkembo, bakolimbisa bango.
Muzina.
Muzina di Tata, edi Mwana, edi Mpeve Santu, Muzina di Tata Nzambe o, ya Muzina.
Baluka moto na nga, balakanga liwa, bamekola basuka, bamema se mongambo e. Lisolo oyo yanga ekoma mosala na kati ya lisanga na bandako na nganga e. Kofingafinga nga, kotongotongo nga, kokanakana nga, epesa ngai bomoi. Naboma moto te, nateka moto te, nasimbakisi te, po te nazwa bomengo.
Simba mote.
Boyakani baso mpo toyemba ye, toyembela Nzambe Nkolo na biso. Tosangana baso oboyani ye, toyembela Nzambe Nkolo abenisa biso. Afrika mobimba yakani toyemba ye, toyembela Nzambe abenisa mboka ye. O kombo ya Nzambe ezali likolo, eloko moko eleki Nzambe ezali te. O botombola maboko mpo na Nzambe, tosambela ye na motema moko. Kombo ya Nzambe ezali monene, nani akoki kotia tembe na Nzambe? Yelele, yelele. Botelema ye, botombola maboko, ningisa mouchoir, kitambala, liputa, ekoti. Yembela Nzambe, haleluya. Amen. Liwa ezali nzela ya moto nyonso. Koluka kotindika moninga te, koseka moninga te po abungisi moto.
Tuketi. Umetubu dhambi zako? You see how you judge quickly, eh?